Watanganyika bwana, mimi nimekuwa nikisaidia watu tofauti tofauti kutokana na hawa wakina Abdul, wakina Sumai kutaka kuteka watu, umeona, au kufuatilia familia za wanaharakati na mambo mengine kama hayo. Nimekuwa nikiwasaidia wanaharakati baadhi baadhi tu, wengi, na hata baadhi ya vyombo vya habari pia nimekuwa nikiwashtua kuambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kwa uzuri tu. Lakini kitu ambacho nimejifunza au ambacho naendelea kujifunza, wanasema ng'ombe ya maskini haizai. Mtu naweza kumwambia kwa faida yake na si kwa faida ya mtu mwingine. Lakini mimi sitoacha kupigania, ama nikiona kitu sitotaka, kwa sababu Mungu amenijalia nina satellite za kutosha na niko sehemu nzuri sana ambazo nakuwa najua vitu vingi wanavyoplani, wanavyofikiria, vingi sana, 90% kasoro 1% na 10%, lakini 90 plani zao, kila kitu chao, kuanzia Samia mpaka Abduli, sio wapumbavu pumbavu wakina nani, 90% zote ninaelewa kila kitu. Kwa hiyo kuna watu wengi tu nimekuwa nikiwasaidia na nimekuwa nawasaidia na ninawapa information kwamba bwana, kuna kitu hiki, kuna tatizo hili, familia yako inafuatwa, kuna kitu hiki, kuna hapa, kuna kitu hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, wengi tu. Lakini hakuna hata huyu, hakuna hata mmoja ambaye ameshakuja kwenye mtandao, hata mmoja kusema kwamba jamani, Recho Dangwa akanisaidia, jamani, kanitoa mbali, ningekuwa nimeshatekwa hapa nilipo, au hapa nilipo haki ya Mungu hakuna kitu kilicho, hakuna hata huyu mmoja, hata mmoja. Na baadhi ya hao hao ni wengi tu. Mimi akaunti zangu zimeblokiwa ni 112 mpaka sasa hivi, 112. Lakini baadhi ya hao hao wengi, unajua akaunti zinakokuwa mimi wanaoblokia akaunti zangu ni tisi, ni IT wa tisi kabisa, usalama wa taifa ndio anakuwaga anapambana sana na akaunti zangu, kitu ambacho sijali, hata akiblock hiyo akiblock nyingine, I don't care at all. Nafungua na mapambano yanaendelea na bado nawabamaza. Lile la wasubiri bomu lao linalokuja, nisiulizwe na wasije kuniletea mapumbu mbele yangu. Umeshanielewa? Kuna baadhi hata ile basi kusema kwamba okay jamani, huyu mwanaharakati mwenzetu kaunti zake zinakuwa zina, kwa sababu kama unavyojua ni mwashika pabaya sana, sio vibaya, yani huo ndio ukweli. Serikali nimewashika vibaya, kuanzia Samia na vilanza wenzie wale mazero brain wote. Lakini basi wanaharakati hao ambao nawasaidia sana, hakuna hata huyu kwamba jamani, akaunti ya Recho Dangwa sasa hivi, kwa sababu akaunti sasa hivi feki ni nyingi sana za Recho Dangwa na ambazo zimefunguliwa na kina Sumai ni nyingi, mpaka kina Abdul wanabika akaunti ambazo zimeandikwa Recho Dangwa. Lakini hawa hawa wanaharakati hata mmoja, wapo wengi, hata kusema kwamba jamani, huyu Recho Dangwa anavyopambania, ndugu zangu, ni akaunti za Recho Dangwa ni nyingi sasa hivi mtandaoni. Akaunti yake ni hii hapa. Mimi sihitaji kwamba sijui nataka kujulikana mimi bwana. Mimi wa Tanganyika zaidi ya milioni 60 wananijua. Milioni 60 tu Tanzania yetu kwa zaidi ya milioni 60 na kitu. Wananijua na najua nafanya kitu gani. Lakini mtu anaona kwamba afu mtu mwingine anakuja na kuambiaje? Unajua mimi bwana, au na mtandaoni. Mimi siwezi kumtagi mtu mtandaoni, takuwaje nimtagi sijui nini, maskini ya Mungu. Kumtagi mtu au kutomtagi sio solution. Solution mnavyokuwa mnasaidiwa mara moja moja, hata mtoke hadharani mseme.
Hata hapo mngekuwa walio wengi wangekuwa wameshabamanzwa, nawaambieni ukweli. Yaani wawe Kenya, wawe Uganda, wawe hapo Zambia, wawe hapo Zimbabwe, wawe hapo sijui kwa nani, kwa Kagame. Wapo ambao wako sijui mbalimbali, nchi mbalimbali. Nimekuwa ninawapa zile zote mbinu zote zinazokwenda na wanavyofanya na wanavyotaka kufanyiwa. Na kila kitu umejaribu umeniambia kweli hivi ni kweli kweli, haki ya Mungu kwa hivi ni kweli, yani mpaka wananiambia ama wewe ni spy. Mimi nisaidie spy ndugu wapenzi wangu. Lakini kuna wale kwamba ng'ombe ya maskini haizai. Unamwambia akili zake zinakuwa kwa kwamba anataka kujifanya kwamba anajua au anataka kujifanya wanajua. Ndugu zanguni, mkikaa vibaya hivi nitawaacha kama mlivyo. Nawaambieni ukweli, hamna ujanja wa kujichomoa kwa hawa watu. Ujanja huo hamna. Ujanja huo hamna kabisa, 90% kwa 100. Muwage mnasikia, muwage mnaelewa, muwage mnani understand. Nimewasave wengi sana. So Watanganyika ndio kama hivyo. Muwe makini sana. Sumai yule ni kirusi zaidi ya kirusi. Ni zaidi ya kirusi. Ana roho chafu. Ana roho chafu kama nishawahi kuona watu wana roho chafu. Na kama mnavyojua ndiye anayemfira Abdul. Abdul kundu lake limetatuliwa yule. Yeye mwenyewe Sumai kundu lake limetatuliwa. Sio kwa sababu naongea kwa sababu kwamba nawachukia, lakini ndio ukweli. Natamani mjue ndio hivyo. Lakini mimi Mungu ameniweka, sitoangusha. Kokote ambako Sumai atagusa ama Abdul, nitawashtua vile vile. Muwe makini. Dereva niko hapa, wao vilanga tu wale. Vilanga, yani kisema vilanga ni vilanza, vale zero brain. Hakuna mtu atapata shida, nitakuja niwaambie kwamba bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili, nitakuja niwaambie. Lakini kuna wengine ambao ni umu kichwani, sijui, I don't know. Mtu anavyopambania ujue na kujipambania, ujue kujipambania. Mimi silipwi hata 100. Hakuna, silipwi hata shilingi moja. Na nimeshasema nimeacha kazi zangu kwa ajili ya hivyo. Kwa ajili yao. Na nipo kwa ajili yao, lakini tulieni Watanganyika. Kama nilivyowaambia, 200 500 anzeni kuweka. Mtakuja huyu Recho huyu. Mtakuja mnibebe mmoja baada ya mwingine mgongoni.